Ni wasalimu tena Wakongomani, natumaini sisi sote tuko imara, wapatriote wa VDP ambao wanapatikana kwenye diaspora, ambao wanapatikana nchini, ambao wapatriote wako kwenye vitengo mbalimbali. Ni wasalimu na niwape heri ya sikukuu ya ukombozi kutoka kwenye ukoloni. Siku ya leo tumepata simu nyingi, watu wanatuuliza habari za Minembwe, habari za Minembwe. Niwaambie ya kwamba mambo ya jana wa M23 AFC pamoja na aliye wao wa Rwanda walikuwa wameleta ndege mpaka Minembwe. Kwa bahati nzuri pale Minembwe ambako walikuwa wanataka kutua kwenye makaburi za wababu zetu pale, ndege hiyo ilichanganyikiwa na wapilote walichanganyikiwa, wakakosa kutua kwenye uwanja. Ndege kaparanga na mara moja ikaenda tua pembeni, kagonga na miti, ndege ikavunjika bawa moja. Kulikuwemo wapilote waliumia na wengine majangili wote waliumia hapo. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu adui amefezereka mchana kweupe, watu wote wakiona. Sasa ilipotimia asubuhi mapema, hao hao majangili wa Nyarwanda walituma drone ikaja kuchoma ile ndege kwa sababu ili wapoteze trace. Ndege hiyo ikachomwa ikawaka moto. Cha kushangaza sasa leo Moise Nyarugabo ambaye tuliwaambia ya kwamba ni M23 tangu zamani akamatwe, alianza kuandika kwenye Twitter ya kwamba kuna watu walikufa, akaandika ya kwamba ilikuwa ni ndege inaleta sijui madawa. Aliandika mambo mengi sana, lakini kwenye fraze yake ya chini kabisa akakuja kusema kwamba kuna hata mtoto aliyeumia wa miaka 8 na walimpeleka ndani ya hospitali kuu ya Minembwe, lakini bahati mbaya hamna dawa, na yeye mwenyewe ameshaandika ya kwamba hiyo ndege ilikuwa inaleta madawa. Mnaona ya kwamba chungu ya uongo haikuwaki na mfuniko. Chungu ya uongo haikuwaki na mfuniko. Psikolojikema tulimuelewa na tuliona Wanyarwanda walikamata wanawake wazima wazima wakawalaza chini, wakawafunika vitenge vikwembe, watu wazima kabisa wakawalaza chini, wakaanza kamata mapicha ya kwamba ndo watu waliofariki. Nawaambia hiki kizazi cha Kaini kitagonga mwamba na kitafika mwisho. Tuseme tu yote ni sifa kwa Mungu, kwa sababu Mungu alifezeresha maadui wetu na walipata pigo kubwa sana. Ndege kuungua, pigo kubwa sana. Watalipa hiyo ndege ya watu, na kama ni ya wazungu wanakoma. Wachezee ingine nafasi, wasichezee Haut Plateau. Hiyo plateau wachezee nyingine nafasi, lakini hii Haut Plateau wawe hange nayo sana, wawe hange nayo. Na tuambie ya kwamba tuko ngangari, tupo imara, wazalendo tupo imara kabisa. Labda niwaambie habari nyingine ni kusema ya kwamba Maire de la ville wetu Kiki Kifara aligongwa na gari juzi.
Gari la jeshi letu la FARDC, yeye iko na panda sehemu za kuja kumonima, na wanajeshi nao walikuwa wanashuka kwa hii barabara yetu ya Uvira. Kwa leo barabara kubwa sana, eti unatoka upande wako unaenda gonga gari nyingine ambaye iko upande wa pili. Ni ajabu, ni ajabu. Lakini tuseme ya kwamba ilikuwa ni mission ya kutaka kuéliminer maire de la ville, na hiyo mission ambayo ilikuwa ni mission spéciale, lakini niseme ya kwamba tulimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile mission iliéchoué, aliiepusha, maana ingelikuwa shida kubwa hapa Uvira, kwa sababu sisi wazalendo kusema ya kwamba waue maire de la ville Kiki Kifara ambaye tulirésister naye hapa Uvira, tulikuwa tukimpigia simu maire ukingali, anatuambia vijana wangu ni kingali, kazeni roho, na sisi tunakaza roho. Anatuuliza namna gani, tunamwambia mzee wetu, we tulia, tuko tunafanya kazi, na kazi tulifanya kwa moyo, hatukukuwa tunababaika, hapana. Sasa Musa hajavusha wana wa Israeli, alafu Farao bado ana nia ya kumwangamiza. Musa bado hajavusha wana wa Israeli bahari la Shamu, yeye Farao ana nia ya kuangamiza Musa. Lakini najua ya kwamba mnajua nini kilichomtokea Farao na jeshi lake lote. Tutashukuru Mungu sana kwa sababu ile siku ingelikuwa ni shida kubwa sana Uvira, maana walipomgonga askari alishuka kwenye gari na amesha sharisha na weka risasi ndani ili ampige meya wa jiji la Uvira, lakini meya naye alishuka mle ndani akiwa imara, akiwa ngangari, bila oga wowote, kamwambia kama uko mwanaume piga risasi, piga risasi tukuone. Lakini naye akaogopa. Kwanza Mungu alifanya mambo ya ajabu. Mimi ninapokaa mimi kama Naluvumbu nafikiria, naona ya kwamba Mungu ni Mungu tu, Mungu ni Mungu tu. Ndio maana tumwache yeye, ni Mungu, anajua kila kitu. Omniscient, omnipotent, omnipresent, sijui. Maana hiyo siku ingekuwa siku mbaya sana. Ngoja tuwatangazie wale ambao wana nia ya kumuua meya wa jiji la Uvira, tuambie ya kwamba nendeni mtosheke, nendeni mtulie. Meya ni Musa ambaye hajavusha wana wa Israeli, muda bado, na ambaye atampandapanda eko atavunjika vunjika ghafla na wala hatapata dawa, hatapata dawa. Na niwaambie ya kwamba anatakiwa alindwe sana, na meya tunamlinda sana. Kila mtu, kila mzalendo, awe wa FARDC awe wa wazawaza, tunamlinda meya wa jiji, awe polisi, tunamlinda sana meya wa jiji, maana ni patriote kati ya wapatriote ambao wako hapa Uvira, naye iko miongoni. Ole kwa yule ambaye atakayemwanga damu isiyokuwa na hatia, atapata ghadhabu kubwa sana, atapata shida kubwa sana. Na tuseme ya kwamba bado mzalendo Richard angali anashikiliwa, bado tuko tunafikiria mambo mengi sana, na tayari tumeshajua yule mtu ambaye Aliena mzingizia, lakini tunasubiri idara husika ifanye kazi, ifanye kazi. Ole kwa yule ambaye alimshika Richard atoke inosa, ole kwake, itakuwa ni anguko kubwa kwake, maana tushajua kila kitu. Tunanyamaza, tunawapa muda, tunawapa muda, maana hii nchi yetu ya Kongo tumeshaipigania sana. Hii nchi yetu ya Kongo tumeshaifia sana. Hii nchi yetu ya Kongo tumeshaitesekea sana, na hii nchi yetu ya Kongo hatuwezi kuisaliti kamwe, hata siku moja wala sekundi moja. Maana sisi wazalendo hatuhitaji pesa, hatuhitaji maisha mazuri, hatuhitaji nini, hapana. Kuwa mzalendo ni kupenda nchi yako kwa bure, hapana kwa kulipwa, hapana kutaka profi fulani, hapana. Eti uwe na maisha mazuri, hapana. Kuwa mzalendo ni kuipenda nchi, unaisumbukia, unaitesekea, basi hiyo yatosha. Na kuwa mzalendo hautaki uombe kitu ya kwamba nilipwe juu ya nchi yetu, hapana. Nchi yako naitumikia kwa moyo mkunjufu, unapoteza vyako, unatoa mwili na mali, unatoa akili yako yote ili uangalie jinsi ya kutumikia nchi, ili kesho watoto wetu, watoto wako, watoto wetu wakawe na amani na wakawe na maisha mazuri. Kwa hiyo tunawashukuru wandugu wapendwa, na tupo ngangari. Adui atakuja kwa njia moja, atarudi kwa njia saba, asema Bwana. Alikuwa na Luvumbu Kibambala, Mwami wa Njuki. Siku mnono, bye.